Are you ready?
Mimi ni Mwafrika, najivunia kuwa Mwafrika. Back to Africa Movement.
Na mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie historia ya klabu ya Yanga. Leo ikiwa ni siku ambayo Simba na Yanga zinakutana katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Leo tunaiangazia historia ya klabu ya Yanga, vile vile na historia ya klabu ya Simba nikizigawanya. Tuanze na historia ya klabu ya Yanga ilipotokea Yanga hadi leo hii. Ingawa historia inasema Yanga ilianzishwa mnamo mwaka 1935 na Simba ilianzishwa mnamo mwaka 1936, lakini ukitazama ndani utagundua kwamba huo ndio ulikuwa mwanzo wa utani na upinzani wa jadi baina ya miamba hiyo ya soka nchini ama dabi ya Kariakoo. Kulikuwa na timu ambayo ilikuwa inaitwa New Young ambayo ilisambaratika na baadhi ya wachezaji wake wakaenda kuunda timu iliyokuwa inaitwa Sunderland ambayo hivi sasa inajulikana kama Simba. Kabla ya kutokea vurugu zilizoisambaratisha New Young, vijana wa Dar es Salaam walikuwa na desturi ya kukutana viwanja vya Jangwani kufanya mazoezi, na baada ya muda wakaamua kuunda timu yao walioipachika jina Jangwani Boys. Ndani ya kipindi kifupi, timu hiyo iliteka hisia za wengi waliojitokeza kujiandikisha wanachama wa klabu hiyo. Miongoni mwao waliovutiwa na wanachama wa klabu hiyo ni Tabu Mangala, sasa ni marehemu, na ilipofika mnamo mwaka 1926 walifanya mkutano wa kwanza katika eneo ambalo hivi sasa kuna shule ya sekondari ya Tambaza. Miongoni mwa mambo ambayo yalijadiliwa kwenye mkutano huo ni kuiboresha timu hiyo ambayo wachezaji wake wengi walikuwa wafanyakazi wa bandarini na mashabiki wake wengi walikuwa wanabeba mizigo bandarini. Baada ya mkutano huo, timu ilibadilishwa jina na kuitwa Navigation, timu iliyotokea kuwa moto wa kuotea mbali katika timu za Afrika enzi hizo kabla ya uhuru wa Tanganyika. Timu kama Kisutu, Kitumbini, Gerezani na Mtendeni zilikuwa hazifui dafu kwa wanajangwani hao. Ikiwa inatamba kwa jina la Navigation, wanachama wa timu hiyo walikuwa wanatembea kifua mbele na kuwatambia wapinzani wao kwamba katika kipindi hicho wao ndio zaidi, kwa sababu Italia ilikuwa inatamba kwenye ulimwengu wa soka. Wanachama wa timu hiyo nao waliamua kuibadilisha jina timu yao na kuita Italiana. Timu ya Italiana ama Taliana FC ilipata mafanikio ya haraka na haikushangaza ilipopanda ligi daraja la pili kanda ya Dar es Salaam. Mwanzoni mwa miaka ya 1930 Taliana FC waliamua kuachana nalo mapema kabla ya kuingia kwenye ligi hiyo, hivyo wakaanza kujiita New Young. Kutoka jina la Taliana mpaka New Young, kila ilipokuwa ikibadilisha jina ilikuwa ikifanya vitu vipya pia, kwani wakiwa na jina la New Young waliweza kutoa kombe la Kasumu lililoshirikisha timu mbalimbali za Dar es Salaam. Hatimaye ukawadia mwaka mbaya kwa New Young mnamo mwaka 1938 wakati baadhi ya wachezaji walipojitoa na kwenda kuanzisha Sunderland. Kwa sababu hiyo, waliobaki wakaamua kubadili jina na kuwa Young Africans, jina ambalo mashabiki wake wengi walishindwa kulitamka vizuri, hivyo kujikuta wakisema Yanga. Young Africans leo ni timu ya kihistoria Tanzania, ikiwa inaongoza kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Pongezi nyingi ziwaendee wachezaji wote waliopata kuichezea timu hiyo kuanzia enzi hizo za Jangwani Boys, Navigation, Italiana FC, New Young hadi leo hii ikijulikana kama Young African ama Yanga, ingawa katika cheti chake cha usajili inafahamika kama Da Young Africans. Hii ni historia fupi ya klabu ya soka ya Yanga.